Mtazamaji wa Makini TV, kama vile ambavyo tulikwambia kuwa leo tutakuwepo kwa ajili ya kukuletea matangazo kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mechi ya kesho ya kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Hivyo tuko hapa na nyuma unavyoona ni wachezaji wakiendelea kujifua kwa mbinu za mwisho za mwalimu kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Hivyo ni kusihi mtazamaji wetu uendelea kufuatilia matangazo yetu, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kesho mapema kabisa tutakuwepo Benjamin Mkapa kuhakikisha taarifa zote kutokea uwanja huu zinakufikia kwa uzuri kabisa. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Tazama mtazamaji wa Makini TV, hapa mbele ni timu ya Simba ikifanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakumbuka kwamba hiyo kesho ndio itakuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho kugombania awamu ya kwenda kwenye hatua ya makundi. Hivyo hapa ndo wanajifua katika uwanja ili kesho kukabiliana na Al Ahli Tripoli majira ya saa 10. Hivyo hapa wachezaji ndio wanajifuafua mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mechi ya kesho. Hii ni Makini TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kikubwa ambacho nakusihi kuwa karibu na Makini TV ili uendelee kupata mwendelezo wa matukio ya kimichezo, na kesho tutakuwepo mapema sana hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tu unapata matangazo ya mchezo huu. Kama jinsi ambavyo unaona hapa anaonekana Shomari Kapombe, anaonekana Mzamiru Yassin pamoja na Kalabaka wakionekana wanasema hii ilikuwa inaitwa Safa Bwege kwa kipindi hicho tulikuwa tunaita Safa Bwege. Ni kujifua kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Nani pia Chasambi anaonekana upande ule wanaonekana wamepania kweli kweli kwa namna ambavyo unaona mazoezi yanafanyika hapa Benjamin Mkapa. Mchezo wa kesho umepaniwa kweli kweli. Kocha naye pia anaonekana kwa pembeni hapo akiendelea kuongoza mazoezi haya, ni kocha msaidizi akionekana kuendelea kuwafua. Na upande wa kule wanaonekana ni magolkipa na wenyewe wakiendelea kujinoa noa kwa mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wa kesho. Pia kocha Seleman Matola, kocha msaidizi, naye pia akiendelea kutoa ufundi wake, kuwapa ufundi wake au kuwalisha wachezaji mbinu za kiufundi kwa ajili ya kukabiliana kesho na wapinzani wao Al Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Tukumbuke tu mchezo wa kwanza ulitamatika kwa draw ya 0-0, yani Simba hakutoka na goli pamoja na Al Ahli Tripoli hakupata kufunga goli. Hivyo mchezo wa kuamua ni mchezo huu unaochezwa hapa Benjamin Mkapa, Simba akiwa ndio mwenyeji wa mchezo huu. Kauli mbiu yao ya ubaya ubwela bado wanaendelea nayo kwa ajili ya mchezo wa kesho, na hivyo wamehimiza mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuongeza morali ya wachezaji. Ila kwa upande wa wachezaji wanaamini kwamba kuna kitu kikubwa kesho wanaenda kukionyesha. Upande mwingine kule wanaonekana wachezaji wengine akionekana Kalabu Shamu akionekana upande ule kule, pamoja na Shefondo Malone akionekana upande ule, namuona pia nani, namuona pia Valentin Noma naye pia anaonekana upande ule akiendelea kujinoa, na kocha msaidizi akionekana, kocha wa fitness pia yupo kule, lakini kocha Fadlu yuko upande ule wa kule nyuma kabisa akiendelea kuwafua wachezaji. Wachezaji wote wa Simba wapo hapa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mchezo unaotarajiwa kuchezwa kesho saa 10 jioni. Na kukumbusha na nazidi kukukumbusha zaidi mtazamaji wa Makini TV, pale popote ulipo usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia usisahau kuwa kesho tutakuwepo mapema kabisa kuhakikisha matangazo ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, matangazo yote yanakufikia kwa uzuri kabisa. Wachezaji wanaonekana wakiendelea kufanya mazoezi hapo kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini wanaonekana wana morali kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa namna ambavyo wanafanya mazoezi, kwa namna ambavyo unaweza ukasema kwamba mchezo wa kesho wameupania, kama tulivyomsikiliza Mohamed Hussein hapo mwanzo alivyotueleza Kuhusu hali ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho, morali iko vipi, wamejiandaa vipi, saikolojia yao iko namna gani, kwa maana wachezaji wengi ni wageni kwenye kikosi hiki, lakini ametuhakikishia kuwa mambo yako vizuri kabisa, wamejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, na kocha Fadlu anatuambia kwamba mchezo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini inabidi washinde, hamna namna nyingine, lazima washinde ili kwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.